Hakuna venye utawahi achiliwa, ukweli itakuja. Ndio hii.
Kwani unafanya nini huku?
Ni nani madam?
Is that a question?
So una fly back alafu you can't even communicate useme nimekuja.
Nakuuliza.
Eh.
Uko, I think you're supposed to address mwenye.
First of all, nini hapa huku?
Kwa address nani wewe?
Oya bora nichikia. Kwani unaona kamera hapa kwani boss? Nini leo huku?
Ndio nashangaa muulize huyo bibi yako. Sijui amechanganyikiwa au nini, amefika hapa anaanza tu kuropoka ropoka, mimi hata simuelewi.
Boss una ni TikTok nini?
Martin, a minute.
Eh? No.
No, I'm just asking you with all due respect, a minute. What are you doing here?
No. Si mimi nimepita hapa. Okay, nilikuwa nilipa lapi yake.
Since when did you start kupitia hapa? She is my friend.
Si ni issue na lapi.
She is not your friend.
Si last time ulimshow lapi yako ilikuwa na shida?
Yeah.
Si,
No, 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 I
Nilimwambia.
no, lapi yake ilikuwa ina shut down.
don't remember something like that. Hakuna siku.
Na ndio maana tu kwa tunaongea, si nimekwambia kulikuwa na shida ama?
Lapi yake shut down. So nikamwambia maybe ni motherboard yake kuna shida.
Martin, Martin, I'm not a 2-year-old.
So nikamshow nitampitia.
Ako na trust issues huyu, by the way.
I'm not a 2-year-old.
Unajua kwanza hata sijui what's going on here. Naona mswa kamera hapa, naona umse huku.
Imagine ameingia hapa kwangu bila kuniambia kwamba anakuja, ameingia tu ghafla, amekuja na sijui
I don't think you should.
Okay.
director ya kamera.
Kwani boss nini leo huku?
Okay boss.
Eh.
Ah,
Mimi ndio huyu, mimi naitwa True K TV.
Eh.
Na this is my client. Unaweza keti chini labda tuongee vizuri tu.
Ah, si, kiti wapi? Si kiti penye amezoea.
unaweza keti hata hapa.
Unajua kwanza mimi nashangaa, no, sasa sina kukaa. Mimi nashangaa kwanza wewe umeingia.
Kuja kuja kuja.
Sikia tu hiyo kiburi, anaweza keti wapi?
Zi.
No, sasa si ni mume wako.
No, si tumechat jana ukaniambia, nikakwambia
Na mbona unamwambia anaweza kaa kwa kiti?
Na wewe ni best yangu. Si I feel tu comfortable venye pia wewe umekuwa comfortable na ukakuja bila kuniambia.
Zi, okay.
Kiti ni ya nini? Si ni ya kukaa?
Umemwambia sikae hapa ama?
Okay, how comes bro uko umekuja hapa na we were not expecting you.
Okay. La peke niko na shida.
Okay?
Okay, mimi nina malapi, ma stuff, tech stuff hizo.
Na ulijuaje anaishi hapa? Hatujai kuja na wewe hapa. We've been meeting outside, but hatujai kuja hapa.
Si of course ni msho nikitoka aso jioni naweza mpitia.
Simu ndio hii yako naye, hujapiga simu kuuliza direction ama mimi ndo?
Nione. Sasa si nilimshow tu nampitia majioni before nifike home.
No problem, I'm asking you.
Kwani sasa ni late, sasa ni saa ngapi?
Saa 2 na 25.
Eh. Si nilimshow napitia idhati. Nionekane issue naweza repair, naweza nayo ni fix kesho.
I understand, but Martin, what doesn't add up, ilikuwaje unajua hii nyumba direct, umekuja mpaka hapa hivi, yani haujatapatapa,
Sasa kama lapiko na shida lazima nimuulize unakaa kwa nani?
hujamuuliza, ndio hii ako na simu, hajapigiwa.
Wewe unajuaje?
Si tumekuwa tukiargue na wewe, unipe simu, nikupe simu.
Sasa ila pesa ndio itakuwa issue hivi. Sasa nimekuambia alikuwa ameishola hata sikuwa si unajua la peke kuna shida definitely. Hata unajua la peke kuna shida definitely.
My guts were correct.
Sioni mbona sasa tuna block kitu ya lapi sasa inakuwa kama okay, shida ni udem lapi yake ilikuwa imespoil.
My guts were correct.
Nacheki.
Martin, and you're raising your voice.
Unaweza kaa hapa hivi basi tuongee.
Okay, lapi ilikuwa imespoil. Okay, basi nikae. Kama umeinsist.
Sawa sawa.
So lapi yake kuna shida ni ile ina shut down.
Ah. Aha.
So nikamwambia most likely ni story ya motherboard ama switch.
Mhm.
So mimi nikamshow acha nikitoka aso jioni nimpitie.
Mhm.
So huyu naye tuliongea naye jana tulichat.
Mhm.
Nikamwambia ukiget back unishow ndio organize apikiwe hapo juu usinge drive huko hivyo sasa ni late.
Mhm.
So in fact plan yangu ilikuwa ni organize best yangu aende hivyo airport and pick and then to catch up at least to and show vile trip ilikuwa.
Mhm. Mhm. So umekuja hapa kutengeneza laptop, right?
Kuangalia tu vile iko alafu inaonekana ni kitu serious, ni diagnose kama ni kitu serious.
Na ako na laptop, alianza kuwa na laptop siku gani? Hebu mtolee basi hiyo lapi atengeneze. That's fine. Tolee tu laptop. It's easy as that. I'm ready to apologize.
Laptop yake.
So, alikuwa amekuja kuunda laptop.
Okay.
Si ndio? Haja communicate, ametokezea tu. Apewe laptop aunde, mimi nijue niko na makosa, niseme pole.
Hamna haja, nitaipeleka kwa fundi mwingine.
Haina shida, toa hiyo laptop tu.
Ah ah.
Because I know this chick very well.
No.
She doesn't even own a lappy.
Uh-uh.
Just the other day she got a smartphone.
Kwani lapi second ni kitu ngumu kubuy?
Ndo nashangaa.
Lapi siku hizi kuna 20K, kuna 15K. Kwani so una yes afford lapi ya 15K refurbished?
No, you're siding. You're taking sides.
No, kuna lapi refurbished ya 15K.
You're taking sides.
Azi sasa wewe sasa unafanya ni kama afai kuona lapi. Okay, hebu kwanza tuanze from the start.
Yeah, you also unaongea hata wewe mwenyewe ukijisikiza mwenyewe you recollect.
Wewe yani msee amekuwa out of
Unajua tu unaongea vitu zenye haizi make sense. Like there's nothing you like it's not the right time. What you want to say are all lies. You don't know even how to formulate the lies. I know you, Martin, very well. I know you when you're lying.
So nini nimelea hapa?
Sasa kununua lapi imetokezea wapi?
Ah,
I'm like, just bring the laptop. We see. If it has a problem, maybe I'm the wrong one. Okay, let me be the bigger person in this. I'm the wrong one. I came with all this KTV crew and the director to embarrass you guys. And I'll apologize there. And I'll...
So plan gani? So mkuje na msee wa umesema wewe ni msee wa YouTube ama?
Yes.
Msee wa YouTube. So plan gani? So mkuja hapa hivi ni content ama nini?
Fanya hivi, fanya hivi, Mato, Mato, fanya hivi.
Juu ni story ya familia, eh? Eh.
Wewe mke wako ana suspect labda uko na issue yoyote na huyu mwanadada.
Eh.
Let's say he's my fiance.
Is it true?
Let me say he's my fiance.
So ana suspect nini sasa?
Not yet, not yet.
Nini?
Yeah, that's what is too heavy for now.
No, first of all the two are friends.
Yes.
Unaona? Hao wametoka mbali. So definitely since tuko na yeye, of course lazima nitajua best friend yake. So of course wako close.
Yeah.
So itakuwaje ati sasa siwezi kuwa namjua, unaona? Na mimi sina relate tu kama family friend. So of course she's a friend to her na mimi namjua. So of course sasa akasema la pili kuna problem. Sasa juu ni field yangu, la pili si kitu hard kulipia kudiagnose.
Director, hiyo story unapelekwa round and round.
Tulie kidogo. Endelea, endelea.
Sasa nini hapo?
Endelea tu.
Okay, nini hapo eleweki?
Saa, endelea tu please.
So mtu aseme lapi kuna shida, mimi nimwambie. So in fact I was too busy, that's why singeenda hata airport kumpick.
Okay.
Alafu the funny thing is
You're not picking my calls. Yeah, it's funny. You laughed. It's funny.
Okay.
sasa asipick call na hajanipigia.
Really funny.
Nilimwambia kufika airport ni call juu best yangu nimeweka standby tao. Nikamshotuka hapo Mombasa Road, akifika wewe udashifu JKIA juu Mr.
Okay, Mato.
Meko.
Before I forget, Martin ameruka akisema baby baby.
Yes.
Na tukiingia, udem alikuwa na towel. Are you connecting that? You had for yo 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 yo. You guys just
So uko kwangu na unafaa kunipangia venye naweza vaa.
sasa anaingia akishout baby na tukiingia ulikuwa na towel.
Hapa ni kwangu, naweza vaa venye nataka.
Towel gani hiyo?
Yes, it is my house. Naweza vaa venye nataka.
Haina shida. Anaingia akisema baby baby na ulikuwa na towel.
Okay, tutafanya hivi basi.
Let's just add that much kwanza, director.
Yes, ni ukweli, ni yote hiyo.
Your view hata your honest opinion. Tumeingia, tumefanya kesi.
By the way, mbona ulimuita babe?
Mimi sijui kama nimesema kitu kama hiyo. Ati tumesema aje?
Ulisema baby baby ukiingia pale kwa mlango.
Yani hata macho za Mato unaona tu he's stressed.
No. So maybe nyinyi mnasikia zenu. Juu mimi nimebisha tu mlango.
Okay, let's do this eh. Let's do this eh.
Okay, definitely nilimwambia nakuja. So alikuwa anani expect.
Kumaliza maneno. Kumaliza maneno bro.
Eh.
Wewe uko na anything na huyu msichana? Huyu madam. Do you have any affair?
Hey, sasa hii ni question gani mnauliza bwana?
Na yeye?
So hii ni kitu umepanga hivi mkuje mniulize maswali kama hizi.
Ah, si useme tu yes or no.
No, why are you touching me?
Useme tu yes or no.
Chana na mimi, umeulizwa swali na director. Where do I come in?
Sasa hii story yetu sasa mbona una involve us?
Yes or no. Ndio uliuliza Mato.
No, kaka kuna issue.
Aha.
Unajua sasa it's like sijui mnafanya hizi
Mato. Unajua according to vile nimesikia you are a gentleman, right?
Yeah.
Kutoka kwa your wife. So ningetaka ubehave like one
So ni kama sasa kuchunguza kaa
Sikia tu hiyo jina nasikia tu.
eh? Just behave like one. Answer my question. Is it true that you are having an affair with her?
sasa Davaja affair na beshte yake.
So you have nothing.
So simekushow hawa ni friends wametoka far.
So there is nothing going on between you two.
Alafu pia she yo tu
Martin, stop lying. I know when you're lying. Stop it.
hebu acha kunipoint hivyo.
Stop it.
Acha kunipoint.
Stop it.
Ah, okay, nimekuwa mara ngapi hapa kunipoint?
She already told us the truth. Sema we sema.
Naona mnajisahau, mpo kwangu, msishout. Mnaweza enda huko kwenu mshautie huko.
Cheki mi.
Hala?
Okay, mi first of all sielewi story mnafanya hapa, kamera sijui msee.
Si story na kamera. Swali umeulizwa very clear.
So unafanya content ya hii story yetu ama nini?
Okay, fanya hivi boss. Kama kabisa, sasa, acha nikwambie, kama kabisa hakuna anything inaendelea katikati yako na huyu madam, just give me your phone.
Juu mimi juu sasa hebu nikuulize.
No, no.
Ah, zi fair nini? Wewe uko na wife, kwani wewe ushaoa?
Yeah.
Okay, so wife yako kuna beshte.
Yeah.
So beshte wife yako anaweza kuja kwako. Si anaweza visit?
Anaweza,
Kama ni family friends anaweza kama kweli. Yo kuja huku.
Hakita baby.
anaweza, lakini
Okay, mimi
Hakita baby,
sio.
hata sijaifika huku.
baby, baby, baby at the top of his voice. Hata I've never heard you being loud like that.
Mimi sijaifika huku hata. The thing is, nilimshow tu nipatie pin.
Na wakuja direct bila kupiga simu.
Nikasema nitapita hapa nichukue lapi.
Alafu tunasema tunataka mabwana. We almost spent like our budget ya wedding.
Okay, director. Kama nilivyowaambia mi kuna Unaweza malizana na hizi zote hizi drama, cause mimi kuna mahali nataka kwenda.
Nisaidie na simu yako nimalizane nazo zote.
I can start with an example. That's my phone. Angalia kama
Kwani?
Hii ni moja.
nishaipigia Kolo.
Haya.
No, kwani plan gani?
Na wewe
Why are you finding it difficult? Si upeane simu.
No, phone ni kitu yangu private.
So huyu ako na boyfriend yake ndo Kolo.
Yeah, niko na hata wacha tufanye hivi. I can just call Kolo.
Like Corona inaingilia wapi na hii story?
So tuite Kolo pia yeye naye akuje hapa. Right?
Anaingilia wapi?
Tuite Kolo.
Anaingilia wapi?
Then kama mtaki tuite Kolo.
No, hiyo sasa ni kuingilia
No.
Kama mtaki tuite Kolo,
mambo yangu. Hii ni kuingilia.
Hebu kwanza.
give me your phones. We confirm kama kabisa.
Hebu kwanza nijue. No.
Kwa sababu
Hata before tufike simu. So umekuwa ukibelieve na cheat ama nini? Mbona hujai raise issue tukiwa nawe?
Why don't you just give out your phone?
So all of a sudden, no, all of a sudden
Give me your phone.
It's as simple.
nimekam tu hivi, alafu yani no,
Let us let us simu.
Always defending himself, ready to defend himself.
no, look. Simu yangu sifai kupata sasa kupata kama nani?
Let us.
Mimi hata sikujui.
Ah, pea mke wako basi.
So, first of all hata mimi nashangaa.
Pea mke wako simu.
Nyi mnajuana aje kwanza? Hata before hata tukuje side yangu, nyi mnajuana aje?
Amejiintroduce, he's from True KTV.
So,
Truth.
wewe umefika airport saizi, so umepata saa ngapi mpaka unamleta huku? So pia naweza sema mko na affair.
Anyway, let me cut the long story short.
Kwani huyu amekuwa away 2 months, alafu all of a sudden amecome into the country, hajaniambia that nimeland, nitume msee ampick, alafu all of a sudden sijui na cheat. Alafu they make it worse that ni best yake. I mean, unajua hata kama unataka kuaccuse msee,
Imagine. Nimekuwa nikikuja kwa nyumba yenu nawasaidia hivyo.
cheki
Ah, hebu muulize kuhusu
Director.
cheki.
KRA.
Cheki mi okay, mi whatever mnafanya na hii story, hizi makamera nini?
Muulize kuhusu hizo pins.
First thing, you might, like with my little psychology, You're trying to act up
It is act up hapa.
with no acting skills.
So you just come from nowhere, alafu unasema sijui I'm cheating on you na friend na best yako.
You don't know how many calls. Ati this is his first time coming here. Director, mara ngapi nimeenda nikaambiwa nikikwambia nimepigiwa simu amekuwa akikuja hapa.
Nyingi.
Hii building siko na CCTV.
Yeah.
Do we remove our footage? How many times you've been coming to this place?
At CCTV.
Bill.
Do we remove a CCTV?
Kama alivyowaambia amekuja leo mara ya kwanza hata hakuwa anajua huku.
Hata CCTV ni mbali. Tuonesheni tu simu zenu, si lazima hata just take out your phone, ingia WhatsApp, ufungue tu chat za huyu dem. Ukipata hakuna
And you know, the other thing, ako overprotective of the friend.
No.
Yani, there's no time like me as the woman she wants to be with in future, like even defending me at one point. Director, even if kukukuwa na kitu yoyote, Angekuwa yani anaonyesha ati marafiki. Throwing hands, oh, like who shows disrespect to someone you want to wife?
Okay, so to cut the long story short.
Martin, you regret.
No, wacha mimi niishie basi juu.
Wacha nikwambie. Uishie wapi?
Unajua I'm just coming in.
Umeitishwa simu.
So, okay. So okay, ni ndo kwa simu yangu basi. What do you want in my phone?
Sijui, director ndo anajua.
So nini nataka kwa simu yangu?
Mpe simu.
Unataka confirm nini?
Wewe leta tu na confirm ukiwa unaangalia hivi.
So yes, nilicommunicate naye nikamuuliza nipitie that ndio time nimetoka.
Aha. Bas, that's what we want to see.
Kuna hustle kwa nimefanya sasa asubuhi.
Now we are going there.
That's what we want.
So hiyo job imeniweka mpaka 7. That's why singeenda kumpikia hapo hata kama angenicall.
That's what we want to see.
Alafu funny thing, you can't even say nimefika.
That's what we want to see. Mato,
So, yeah?
Mimi ndo nashangaa.
that's what we want to see. So just bring your phone, please.
Hebu kwanza boss history yako kanige kwanza juu.
You're just being a little bit difficult.
Unajua I don't understand all of a sudden umefika kwa hao.
Just as her. Alafu ilifika siku gani unani size juu chini? Mi nakwambia.
Nakusikiza.
Eh? Yaani imefika mahali unaniangalia juu chini.
Okay, cheki.
Ni juu vitu unaongea ada.
Ai, lakini mpaka uni size juu chini. There's something.
Okay, mi long hii story mimi sina time, nimechoka. So
But I'll tell you, you're the loser in this. The loser in this, let me tell you.
loser. Loser.
You see how she has sized me juu chini.
Okay, loser.
But Martin, uta regret.
Okay, what is that regret?
That one I can tell you for free.
Okay,
You'll regret because you lose me as your woman. And you know you lose the most valuable asset. Acha nikwambie.
unajua shida yako ni ile unapenda kukuwa over dramatic, unaona?
Ah, mi ndo napenda drama.
I've told you kama kuna issue tuna resolve.
You coming?
Sio tunaita sijui outside kama huyo si
No, you just rushing, yani unarusha mikono.
no, why can't we, kama kuna issue to resolve. Alafu uache kukuwa dramatic sijui oh, na cheat.
Nakuuliza. Ukuje ukiitana baby alafu unasema mimi ni dramatic. But see how it works.
Mimi sisema baby.
Who knew you were coming? Who Who knew you were coming?
Kwani how many times do I have to explain?
Ah, how many times do you come?
So, kunipea la pili makosa?
Ulikuwa unataka kusema hivyo. Ulikuwa unataka kusema hivyo.
No. No,
Ah, alikuwa anataka kusema how many times do I come here? I know him.
No, I've said how many times.
Huyu nimekaa naye kwa nyumba najua. I know his words. You see?
Okay, cheki boss. Of course kila family huanga na issues definitely. But ile kitu mimi sitaki ni story yenyewe ndaka hapa sijui tuwapatie motion yenye haifai.
Ongea na mke wako basi tena.
Unaona? So, no, mimi sijui zile plan kwa umepanga. So hata hiyo story ya Lapi wacha kwanza ikae. So, nyi kama mko na issue zenu mresolve juu mimi issue yangu ilikuwa nikuja hapa nisaidiane kaa Lapi kuna problem inaonekana naweza diagnose nijue solution.
Martin, nakwambia umebadilika.
Kuchange aje? So first of all, change how?
Wacha nikwambie you have changed.
See, people change. We change how?
I've not been with you 2 months and when you're taking over the yani hii, what is it called?
So first of all umeingia.
Yani hii fight una yani even you don't have to care. Yani there is no, you're unbothered, unajua?
So do you think it's okay for you to get back and then you don't even call me to say that I'm at the airport, come and pick me so that I can organize for it, or since I couldn't come to the airport definitely.
Ni hii mambo yenyu inanikasirisha.
So ile kitu imekutoa hivyo. You can't even call useme nimefika.
Yes, and I had told you I had told you I was going.
No, don't have a right to know that you're back.
A minute. I had told you nikikuwa nje I'll be asking you uniambie what we need for what?
Eh.
Our wedding. The things that we can't get hapa.
Sasa so story ya wedding, so wedding tunaongelea hapa.
Did you pick your calls for the last 2 months?
Can we discuss that in our privacy?
No, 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 no. I'm asking you.
So story ya wedding pia lazima tuleta hapa.
Mimi nimeenda mpaka nimeshop.
No, unajua
Director, nimefika namuuliza sizes. 'Cause hata yeye hakuwa anajua tunafanya hii wedding. It was closed, ilikuwa ya family kabisa. So I'm asking about sizes ya brothers wake. I'm asking about sizes za watu wao. And then we wanted our parents wavae nini vitu unique. Si hizo maibu za yeye unapata mzazi wa mtu amekuja nani na mashati imeraruka.
si bora nguo ni
Hapik simu, namaliza kutoka shopping mall ndio ananipigia simu. Yani ni ile kupiga simu yenyewe unashaona yenyewe msee anakuflash. Alafu ukicall back hayuko, ni kama tu alikuwa technically.
Sasa if I was driving ningechukuaje simu? How can I pick when I'm driving? Alafu to make it worse, mbona tu usinge call useme nimefika airport?
Whose cars are you driving?
So of course magari ziko, kwani kwenda kwa gari ku drive? Is that a question?
I had all the courtesy after plane iliniwacha ya kuconnect. I called you. You didn't pick up. Una pick up later. I had to sleep over. Ndio ni pick tena. You didn't pick up. Like, you technically call me. Once you get my missed call, you technically call. Kwanza, you are surprised because you thought I'll call you na WhatsApp. Si ndio? Unfortunately, I called you with a number. True, false?
Mimi sina miss call yako. So utakuwa aje na sina miss call? So unajua sasa it's like all along tu umekuwa ukijaribu kutafuta excuse.
Ni kuruka kipetero kiesu.
No, unatafuta tu ka excuse uraise issue yenye haiko. So all of a sudden
And you're so happy watching all this. Unafurahia kuvunja boma za watu?
sasa anavunja boma gani?
Msikize mume wako mwenyewe anasema nini.
No, mimi nimekuja hapa tu kumsaidia and then all of a sudden cheki. Nyinyi kama mko na story zenu nyinyi msote. Weka uko na issue to discuss.
Martin, sit down.
No, no. Kama kuna issue ya kudiscuss tuongelea home.
You can't walk out. Wacha nikwambie, huwezi walk out of
So ndo kufanya nini?
Ati?
So ndo kufanya nini?
Unaniuliza nataka kufanya nini? Ama naweza fanya nini? Unauliza nani hivyo? Martin.
Okay, kusika hapana, kusikuwe na fight tafadhali. Naomba tu. Please, usikuwe na
Control, please.
Ah ah, lakini seriously?
No, control.
Okay, try kujicontrol.
Ah ah, lakini how do you walk out of me?
Jicontrol.
Ah ah, mi sijaifanyiwa kitu kama hiyo.
No, wacha kunikasirisha.
Martin, sit down.
Nimekuwa na busy day.
You see? She's laughing. Anajua kenye anafanya.
Sijalafu
Ni juu ni mume wangu unajaribu kumchapa, unamchapa aje?
Unafurahia tukigombana. Ah, unafurahia tukigombana. It's your pleasure.
Alafu Becky, hapa mko kwangu mna lower your voice.
Do you know how much I've invested in this relationship?
Cheki.
Au si ni nini?
No, no, relax.
Achana na mimi wewe.
Wewe shida yako ni nini?
Shida yangu ni nini?
Mbona unakuwa physical?
Do you know how much I've invested in this relationship?
Kuinvest nini?
Hmm?
Kwani mimi si invest?
Nigga.
No, mimi si invest.
Nigga, do you know how much I've invested in this relationship?
Mimi si invest. So what am I doing all along? Kama si invest. Nini umeinvest kwangu tuseme hivyo basi?
Martin.
Listen, kama kuna issue nimekuambia tuende home.
Martin,
Please, wacha the next time unaniguza hivi naweza kupiga slap by the way. Don't provoke me. It's like it's like I'm restraining myself.
I'm telling you, it's just of my position.
Cheki, kaa kuna
Martin,
Tafadhali.
No, kaa kuna issue tunaangalia home. Sisi wenyewe kuleta.
let me tell you, it's just because of the position I hold.
Cheki, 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 cheki. Hii ni story gani mnarecord hapa?
I'm telling you, I will have, I will, usinijaribu.
No, no. Cheki, first of all, hii ni story gani mnarecord huku?
Wacha kunishika.
No, hii ni mnarecord huku.
Wacha kunishika.
I'm telling you, it's just of
So ndio kwa stories za nini za watu, family za watu.
Sasa umemwingisha yeye wapi?
No, kama kuna issue uko na kamera hapo, kuna msee simjui, sijui TV what, TV what.
Amekwambia uketi chini umpe simu, nini mbaya na wewe?
Alafu unaniambia sijui na cheat. Sasa ude haezi nini? Siwezi lipia lafi ya msee.
Ona venye umevaa.
Si nimekuwa job mchana. So sisi dress officially juu niko job. So unataka nivae nini show na nimeenda kumeet wasee.
Martin. Martin, in less than 2 months you decide to change. Surely.
So issue nini? Issue ni kudress hivi ama la.
A lot of things show.
So what's your problem? Sema kwambia kama kuna issue tuna resolve.
Mimi nimekwambia usitoke, usipandishe hasira.
Wacha kuniguza, wacha kuniguza. Wewe boss.
With a lot of respect.
Mzima staff yenu. Cheki boss, hii story ishi hapa.
Okay.
Na wewe nimekwambia kama kuna issue uache kunisumbua, unaona?
Martin, nakwambia wachana na usinisukume.
Na uache kusumbua udem.
Usinisukume.
Uache kwa kila udem si ni best yako. Sasa all of a sudden unaamka alafu unasema
Wacha nikwambie, wacha tu, with all due respect. Kama angekuwa ako true. Look all those facial expressions. Just look at her. What you're all busy minding is the camera.
mi kwanza mwache kurekodi story.
Wewe hakuna kitu ingine.
No, mrekodi boss, so una record, so lazima urecord.
No. I also mind my reputation. I'm a woman of dignity. No, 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 no.
No.
This is about us. It's about my life.
So if all along umekuwa na issue na hii ndoa. So mbona unakuja kuexpose huku?
Not all along. Not all along. Since she came, I've been having problems and nime confirm.
So umetupata kwa bed na yeye? No, umetupata kwa bed na yeye. What evidence do you have that niko na issue na yeye?
Baby, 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 was that not full evidence?
So umeenda majuu 2 months. Mimi nikakaa na watu hata hujafika mji watu kwa aje. Unaona? I've been looking after the kids for 2 months. Wewe umeenda huko, nimekusupport uende upasukari yako kwa uende hiyo nini hiyo workshop. Alafu all of a sudden umecome back, you don't even
I guess you must have been the happiest nikienda. Yani yako anaona tu nikiingia hivi kwa ndege aende.
So I can't support you as a wife. I can't support you.
No, I didn't say you can't support me. You can't play me as a wife.
So
Wacha nikwambie Mato, utaniaibisha. Mimi. Mimi hivi hautaniaibisha. Mimi nakwambia utaniaibisha.
mi kwanza historia yenu mimi nimesema okay, can we resolve our issues bila wase? No, nataka tu resolve si peke yetu.
Ah, wacha tu solve now. Sio mpe simu.
Wache kumweka kwa mix na wache pia kuweka wasema stages wajui. Mi kama msio unamjua ni yeye na yeye.
Yeah, I've seen him doing a lot of stories, reconciliation stories.
No, so if mko na arrangement yenu na yeye about his story, mimi msiniingishe.
So
Unaona?
Okay, unajua Mato ungefanya hivi tu kitambo, ungetupea simu yako, tungekuwa tumemaliza.
Eh. Sasa simu nipate kwa nini?
So unataka kwenda wapi?
Simu yangu hata iko almost charge.
ama omba huyo basimu.
Haya, leta simu yako kama
Jua you're so full of yourself.
Sasa of course nilimpigia nikimwambia nitakupigia.
Kitu ni kimoja, wapeani simu.
Sasa si of course kutakuwa na log.
Mbona tupeane simu?
But director uliniambia.
Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Cheki.
si ulete tu hii simu.
Ah,
Nilicommunicate kuhusu story ya Lapi. So definitely nilimpigia simu. Siwezi kataa niliongea na yeye. So shida yako
Na si ulete tu confirm.
Ah, ah, so let it to confirm.
ni nini?
Eh, ni confirm, ni confirmation tu juu niko na simu ya mama.
No, mi nataka niishie, mi nataka niishie.
Let me ask you. Let me ask you. You're quick to rush. Where are you going?
So, me I'm tired. I need to go and rest.
I'm asking where are you going?
So if you are going to ranishe basi.
To whose house? To whose house?
Si tuende kama tunaenda. Atu house. Si nyumba ni yetu.
Hey, please, Martin.
Next time ukiniuza tena ndakupiga slap by the way.
Utawahi jaribu and you'll never ever slap.
Sijai kukuslap lakini stop.
Never have.
No, wacha kunipush please. Wacha kunipush.
Mi nakwambia hakuna mwanaume ashaini slap. Huwezi kuwa wa kwanza.
Unajua just because I'm a gentleman, usinipush.
Let me tell you, you can't slap. I know my rights.
No. I'm trying to restrain myself.
I'm telling you, you can go to jail na si miaka moja.
Sasa
Now, I don't know.
no, check boss.
This guy is underestimating my power.
No. Whatever you guys mpango mko nazo ufike airport sijui uko tena na huyu msee ushike.
Let me ask you, why will I have all this argument if I didn't have plans with you for future? Niambie tu. Why will I be going all this?
Sasa so just because kuna future, no, kwanza hii secret yako imetoka wapi?
Niulize tu, nauliza.
So anything else naongelea home niwache usikii, nimesema niwache usikii na wewe
Wacha nikwambie, hakuna kitu yenye unaniambia.
Boss, hebu tulia.
toka na hizi vitu zako hapa.
Hebu tulia, cheki. Ah, boss.
Na wewe ndio umeleta hii maneno yote, wacha nikwambie. It is you. I'm telling you, you're the one who has brought all these things for me.
No, aje.
Wacha nikwambie.
Bwana msolve hizi vitu na bwana yako huko.
Ah ah, wacha nikwambie wewe utajuta, wacha nikwambie.
We, na msolve hizi vitu na bwana yako.
Utajuta, wacha nikwambie.
Sasa mbaya. Kwanza una budget kwangu hivyo alafu unaniwekea kwenda.
Oh, we, hey, nakwambia. Let me tell you. Let me solve with him, but I'm coming for you. Mimi acha nikwambie utanivunjia boma.
Enda.
Unaniongelesha hivyo? Unaongea hivyo?
Ah, wacha, wacha.
Unaongelesha nani hivyo?
Wacha, wacha.
Director,
No, hakuna haja.
Enda deal na bwana yako sio mimi.
anaweza ni watoto wangu acha tu niende kuona watoto, lakini wewe
Ah, pia nyinyi tokeni, toka. Nyinyi ndio mmesema hata mmeharibu date yangu na kuna vitu nilikuwa na expect.
Siwacha.
Hebu toka.
Siwache basi tutoe vitu zetu.
Toka. Sitaki kuona huku.
Siwache tukuongeleshe
au mtu ananisinya
Mmeharibu mambo zangu. Sasa kila kitu imeharibika.
Siwache tukuongeleshe kidogo.
nakuongelesha aje hivyo?
Yeah, it's a wrap, it's a wrap.
Kuongea nini?
Okay, kwani
Tumalizane na tuende.
Ah ah.
ukisema kweli ulikuwa na.